Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kuhusiana na ujauzito wa Priscilla, huyu shemeji yetu kwa Jux bana. Na hii ni kutokana na ishu kubwa ambayo imezuka jana bana, baada ya kuposti Jux kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba wanatarajia mtoto. Jamani, maswali yakawa ni mengi kwa watu, hiyo mimba mbona hatujawahi kuiona? Lakini hili limemgusa rafiki yake na Priscilla Enioluwa na kusema kwamba yeye ameshangaa na kukiri licha ya kuwa karibu na mrembo huyo wa Nigeria hakuwahi kujua kuwa ni mjamzito mpaka usiku wa kuamkia leo alipopostiwa na mume wake na kutangaza kutarajia kupata mtoto hivi karibuni.
Yeah, ni jambo la kushangaza kwanza, maana ni inakuwaje rafiki wa karibu unakuwa hujui kama rafiki yako ana mimba. Ehe, na isitoshe tumeona momenti nyingi sana za Oluwa pamoja na Priscilla.
Na Priscilla wana share moments nyingi sana, ni watu wa karibu sana.
Nyingi sana.
Sasa bana, sisi tunataka tusome kile ambacho kimeandikwa na wenyewe Juma Jux pamoja na Priscilla. Sana sana Juma Jux alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ujauzito huo.
Okay, kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Jux, yeye ameposti picha ambazo alikuwa amepiga na mkewe Priscilla na ameandika dad and mom.
Ameandikaje? Mom. Maana yake ni baba na mama. Sasa twende kwa masocialist mbalimbali na watu mbalimbali ambao wameandika kuhusiana na kuwapongeza Priscilla na Jux. Tukianza na Juma Lokole, anasemaje?
Bwana, kwanza kabisa kulikuwa kuna mzozo ambao uliibuka, watu wakawa wanagesi, yani wanafikiria au kutafakari mtoto huyo wa Jux ni wa jinsia gani? Kwa hiyo alichofanya Juma Lokole yeye bwana kaja kusema moja kwa moja kwamba kaposti zile picha Juma Jux akiwa na mkewe Priscilla na kisha kuandika kwamba mtoto ni wa kiume.
Ni jinsia gani? Ni wa kiume. Ehe. Sasa bana, sisi tunaenda moja kwa moja kuchanganua ama kufanya maelezo au kukusanya dots zile zote ambazo zimezungumziwa huko mitandaoni. Kerima Story anasemaje bana? Maana jana alisoma.
Sasa Kelly Mastori kaja kuzua mjadala pale ambapo aliandika ya kwamba uwi nyie niliambiwa toka Zanzibar wambea kwamba walimwambia Priscilla au walitoa taarifa kwamba Priscilla ni mama Kija. Watu wakawa wanasema, wengine wakawa wanabisha, lakini mwisho wa siku akaja akasema kwamba wale waliokuwa wanasema Jux hawezi kumpa mwanamke mimba wako wapi?
Wako wapi? Manake unajua bwana, au hii ya bandia ndugu yangu.
Sijajua.
Manake tunaona kitu reality kabisa hapo, tumbo linaonekana.
Wengine wanasema au Davido kahusika ni.
Sasa Davido anahusika husika vipi wakati watu wamekuja Bongo muda tu? Umeona?
Muda sana, muda sana.
Na kama kuna mahusiano mengine unajua labda ingekuwa mtu wa Tanzania hapo ungesema labda amechepuka, labda kusema nini, tungeweza kuongea maneno mengi. Lakini hii bana ngoma ya Jux bana.
Hii ngoma ya Jux.
Hebu tuende moja kwa moja kwa watu mbalimbali wengine ambao wameweza kuzungumzia hili jambo. Kuna Nifa amezungumzia pia hili jambo. Yes, hebu tuambie hapo kuhusiana na Nifa.
Okay, ukifuatilia kurasa ya Instagram ya Nifa, yeye ameweza kusema ya kwamba pokea. Picha ni zile zile, kwanza akatupostia behind the scene, kisha akasema pokea mpenzi kwa jina la Bwana, pokea mimba kwa jina la Bwana. Hii ndo pray point. Na leo ombea maaba ya kukutoa roho kwa raha yenye hela na kupendwa na watu. Alichofanya Nifa yeye ni kuombea penzi la Jux na mimba yao isonge mbele.
Amewaombea bana. Lakini pia vile vile ukiwa unasema sana ujue uwe na mwanasheria. Maana yake ni kwamba wewe kama umezungumza kwamba oh, yule pale hawezi kutia mimba sijui nini, lakini hakikisha kwamba una ushahidi wa kutosha.
Una ushahidi wa kutosha.
Sasa Waswahili wengi walizungumza bwana Jux bwana kuachana na Vanessa ilikuwa kwamba Vanessa hapati ujauzito miaka yote. Sasa kimewashuka na wambea wote kiko wapi?
Lakini hatujui ya mwishoni itakuwaje. Maana bado ni mengi yanazungumzwa. Tu utajua kweli ni mimba ya Jux ama la.
Ama la. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Nifa bana alichokizungumza hapo ni kuwaombea na wale mahusda na mahasidi ambao wanaweza kuzungumza mabaya, pengine mimba ikaja kuchoropoka, tuombe hivyo. Maanake mtoto huyo anakuwa mtoto wa kimataifa huyo.
Kumbuka harusi yenyewe ilifanywa kitaifa. Harusi kweli, yani tunasema kwamba ilikuwa ni harusi ya taifa, maana wasanii wengi walijazana watu mpaka watu wanakesha ndani kwao kwenye majumba yao television wanaangalia harusi. Kwa hiyo ni mambo pia mazuri waliokuwa wanatarajia kwenye ndoa ya Jux.
Kwenye ndoa.
Ni kweli kabisa, kutarajia ndoa matokeo yake ni mtoto bana.
Ni mtoto na familia inajengeka hapo.
Kikubwa tuwaombee bana kama ambavyo alivyoombea Niffer ili waweze kufanikisha na kufika mbali zaidi.
Nifa.
Mimi naitwa Mswahilina.
Bana, mimi naitwa Aj.
Ya, hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kufika mbali zaidi.